Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni mwema. Nawakaribisha tena katika somo la siku hii ya leo, somo pendwa ambalo tutajifunza kisa cha Sauli ambaye alibadilika kuwa Paulo. Ni Julai 29. Usisahau kusubscribe channel hii na kushare kwa wengine, hatimaye tuweze kubarikiwa na masomo zaidi na zaidi. Lakini pia unaweza ukadondosha komenti yako, kutoa ushauri ni nini cha kuboresha zaidi, hatimaye tuzidi kubarikiwa zaidi. Nawaalika mkae pamoja nami toka mwanzo hadi mwisho wa somo. Basi tuombe kabla ya kuendelea. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante hata tukutuamsha salama, kwa maana peke yetu hatukuweza, ila kwa uweza wako imewezekana. Hatuna mengi ya kusema, ila tunashukuru, tunarudisha shukrani zetu kwako. Sifa na utukufu ni vyako milele na milele, kwa kuwa unastahili. Mwamba wa wokovu wetu, mwamba imara, sifa na utukufu vikawe vyako. Semezana nasi asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, amina. Kichwa cha somo kinasema kutoka Sauli kuwa Paulo. Matendo sura ya 9 mstari wa 6 anasema, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Katika uongofu wa ajabu wa Paulo tunaona nguvu mpya, tunaona nguvu ya Mungu ya kimuujiza. Yesu ambaye jina lake katika majina mengine yote alilichukia na kulidharau, alijidhihirisha kwa Paulo kwa kusudi la kukomesha kazi yake ya kiendawazimu, lakini iliyotendwa kwa uaminifu, ili aweze kukifanya chombo hiki kisichokuwa na tabia njema kuwa chombo kiteule cha kumpokea Injili kwa mataifa. Nuru ya mwangaza wa mbinguni ilikuwa imeondoa uwezo wa kuona wa Paulo, lakini Yesu, mponyaji mkuu wa vipofu, haurejeshi. Anajibu swali la Paulo kwa maneno haya: simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo. Yesu asingeweza kumponya Paulo upofu wake tu, bali pia angeweza kumsamehe dhambi zake na kumwambia wajibu wake kwa kupambanua njia yake ya baadaye. Kutoka kwa Kristo, uweza na rehema vyote vilipaswa kutiririka, lakini hakumpa Paulo uzoefu katika kuongoka kwake kuja kwenye ukweli usiotegemezi kwa kanisa lake lililoanzishwa hivi karibuni duniani. Nuru ile ya ajabu aliyoipokea Paulo katika tukio lile ilimshangaza na kumchanganya. Alitishwa kabisa. Kipande hiki cha kazi, mwanadamu asingeweza kumpenda Paulo, lakini bado kulikuwa na kazi iliyopaswa kukamilishwa ambayo watumishi wa Kristo wangeweza kuifanya. Yesu anamwelekeza kwa mawakala wake walioko kanisani kwa ajili ya kupata maarifa zaidi juu ya wajibu. Hivyo anatoa mamlaka na idhini kwa kanisa lake lililoanzishwa. Kristo alikuwa amefanya kazi ya ufunuo na usadikisho, na sasa Paulo alikuwa katika hali ya kujifunza kutoka kwa wale ambao Mungu alikuwa amewaagiza kufundisha ukweli. Nasema Kristo anamwelekeza Paulo kwa watumishi wake wateule, hivyo anamweka katika uhusiano na kanisa lake. Watu wale wale ambao Paulo alikuwa akikusudia kuwaangamiza ndio walikuwa wawe walimu wake katika dini ile ile ambayo alikuwa ameidharau na kuitesa. Malaika anatumwa kwa Anania akimwelekeza aende kwenye nyumba fulani ambapo Sauli anaomba ili apate kufundishwa kile kinachofuata ambacho alipaswa kufanya.
Yesu kwa imani na
Kwa niaba ya Kristo, Anania anagusa macho yake ili apate kuona. Kwa niaba ya Kristo anaweka Mikono yake juu yake, anaomba katika jina la Kristo, na Sauli anampokea Roho Mtakatifu.
kutumaini,
Na somo letu linaishia hapa. Tunachojifunza kutoka kwenye hiki kisa ni kwamba Sauli ambaye alikuwa mtesi mkubwa sana kwa Kristo, lakini baadaye aligeuka na kuwa Paulo. Na tunajua kwamba aliyebadilishwa kuwa Paulo ni Sauli gani na alikuwa na matendo gani. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba hata wewe leo unaweza kubadilika. Aliweza kumfumba macho, alimfanya awe kipofu, mbingu zilimfanya awe kipofu ili aweze kumwona Yesu. Anapotafuta msaada, ndipo Yesu anamwambia, lakini simama uingie njiani, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Tunakutana na Anania anamweka mikono kwa niaba ya malaika, anaweka mikono kwa niaba ya Kristo. Malaika anatumwa kwa Anania akimweleza aende kwenye nyumba ya fulani ambako Sauli anaomba ili apate kufundishwa. Na Sauli anaomba apate kufundishwa, na ndipo Anania anaenda kumgusa mikono ya kwanza, anaenda kumgusa mikono, anapata kumpokea Roho Mtakatifu, anaweza kuona tena. Kwa Yesu kila kitu kinawezekana. Mungu atubariki sana kwa somo hili, ni katika jina la Yesu, amina. Basi tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, asante kwa kuwa nasi, umetufundisha kwamba hata tuwe na matendo maovu kiasi gani, wewe Kristo, yote kwako yawezekana. Nasi tunakuja mbele zako, katusaidie sasa na neema yako.